Kila mtu ana adui, sema amen. Biblia inasema yule Martha, mama Magdalene na mama make Yakobo, asubuhi ilipofika kama asubuhi ya leo, wakabeba manukato wakaenda nayo mpaka kaburini. Lengo lao na akili yao ilikuwa ni waende wakampake Yesu maiti. Yaani waende wakifika hapo maiti imelala, waipake mafuta inukie. Nani atasikia akinukia vizuri kaburini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ni rafiki zako, kuna watu unakaa nao, kuna watu unaishi nao, lakini sasa wale watu wanataka kukufanyia mazuri japo hawataki usonge mbele, uendelee kukaa kaburini unukie vizuri. Leo tunawashika mateka kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema wale wamama watatu wakaamuka asubuhi, wakatoka wao wakasemezana, hebu tununue mafuta na manukato, tuende mpaka kaburini, tuende tukampake Yesu pale kaburini anukie vizuri. Hiyo mafuta wangeyauza wakampa Yesu, samba akafunga tumbo ama apate chamba nani? Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Lakini Biblia inasema wakati wa enzi za uhai wa Yesu hata karobo kasukari kama mpile, lakini alihofa wakaenda wakanunua maramu. Maramu ni mafuta ya pesa nyingi, saa hii yana thamani kubwa sana. Mafuta inaitwa maramu, anointing oil. Ukitaka hii anointing oil hapa huwezi ipata hivi madukani. Anointing oil huwa iko gani? Na inauzwa kakatone tu pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wamama hawa watatu wakapanga vile wataenda wakampake Yesu manukato, wakabeba sanduku lao, wakachukua tena kachupa kao kwa mafuta ya bei kali, wakatoka kuelekea kaburini, wakaenda ili wakampake Yesu mafuta. Hata japo alikuwa ni mfu amekufa, lakini wakampake tu ili aendelee kunukia vizuri. Akiwa pale kaburini mainzi yamsikia akinuka vizuri, akiwa pale kaburini mabuu yasikia akinuka vizuri. Wamama hawa wakaona ni vyema waende kaburini wakampake Yesu manukato akiwa pale. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba walipokuwa wamepanga mipango ya kumpaka Yesu mafuta kaburini, Mungu naye akawa amepanga mipango yake. Biblia inasema wakatoka pale nyumbani wakaenda kuelekea sehemu ya kaburini. Barabarani wakaulizana, ni nani atakayevingirisha jiwe? Ni nani atakayetoa lile jiwe? Lakini walipokuwa wakiongea maneno hayo, wakaenda step kadhaa mbele. Walipoangalia kaburi, wakalipata jiwe limevingirishwa. Mipango yao ya kumpaka Yesu manukato ikafeli. Mipango yao ya unafiki wa kumpaka Yesu manukato ikafeli. Kuna watu wamepanga kuja kukupaka mafuta, kukaa nawe mahali unakaa kwa biashara, lakini njia ya kukupa ili uendelee hawana. Yaani wanataka kukaa nawe mahali huko usisonge mbele, japo ni marafiki zako. Leo mipango yao itafeli. Leo mipango yao inaenda kufeli. Maana Yesu ana mipango yao tofauti. Watakachopanga Yesu atakipangua. Wakapanga wakamfingirishia jiwe, lakini walipokuwa wakipanga, Yesu akatuma na malaika akalifingirisha jiwe, Yesu akatoka. Wakati watakapopanga kuja kukupaka mafuta, Roho Mtakatifu aje afingirishe jiwe utoke. Wakati watakapopanga ukae ndani, ufingirishiwe jiwe utoke. Wakapanga waende, walipofika wakapata kaburi ni mtupu. Wakapanga waende, walipofika wakapata hakuna mtu. Pia watakapopanga waje wakuumize, wapate hakuna mtu. Watakapopanga vibaya kwa kazi yako, wapate hakuna mtu. Inua mikono yako mshangilie Bwana. Nataka watu wainue mikono yao washangilie Bwana. Sioni watu wakimshangilia Bwana. Wewe ni nini wewe? Shangilia Bwana, maana Bwana anaweza. Maana Bwana anaweza. Wakapanga mipango, wakapanga njama, wakanunua maramu. Maramu mpendwa ni mapesa pesa nyingi. Maramu ni mafuta ya pesa nyingi. Lakini wakanunua maramu ili wakampake Yesu kaburini. Wamepanga njama ili waje waongee nawe kwa shida yako. Wamepanga njama waje wakupake kwa nyumba yako. Walipanga njama ili wakupe madoa madoa. Wamepanga njama ili wakuangushe wokovu wako. Leo nimetumwa na Bwana, ile kaburi waliokuwa ndani, ile njama walioipanga, Mungu ameipangua. Mungu ameipangua. Mungu ameipangua. Mungu ameipangua. Mungu ameipangua. Mungu ameipangua. Nipate watu watatu wainue mikono yao mshangilie Bwana. Mungu ameipangua. Mungu ameipangua. Biblia inasema ilikuwa ni asubuhi. Pia saa hii ninaongea ni asubuhi. Mungu ameipangua. Mipango yao imefeli. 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 Inua mikono yako mshangilie Bwana. Wamepanga mipango, wamepanga njama, wamepanga vile watakuharibia, wamepanga vile watakuchukulia. Lakini Biblia inasema wamama Watarudi na mafuta yao. Mama hawa watatu wakaenda wakaibika, wakarudi nyumbani na mafuta yao. Ninanena nikiwa katika hii madhabahu ya Bwana, watarudi na umbea wao, watarudi na umbea wao, watarudi na uchawi wao, watarudi na asidi wao, watarudi na uganga wao. Inua mikono ushangilie Bwana, inua mikono ushangilie Bwana. Watarudi nyumbani leo. Ninatabiri kwa Bwana leo tarehe 12 watarudi nyumbani, watarudi na mafuta yao, watarudisha mafuta yao, wataingia hasara, warudi na mafuta yao. Pia ninanena kwa Bwana, kuna watu wamepanga kuja kukuroga, watarudi na uchawi wao, maana jiwe limefingirishwa, jiwe limefingirishwa, jiwe limefingirishwa, jiwe limefingirishwa, jiwe limefingirishwa. Sijui ninaongea na nani. Jiwe limefingirishwa, jiwe limefingirishwa. Wanarudi na umbea wao, wanarudi na mafuta yao. Inua mikono mshangilie Bwana, inua mikono, inua mikono mshangilie Bwana. Nataka nione watu wanamshangilia Bwana. Inua mikono mshangilie Bwana. Yuko wapi yule? Yuko wapi yule? Yuko wapi yule? Yuko wapi yule? Inua mikono yako mwanangu. Nataka watu wawili tu watakaoinua mikono. Wale walikuwa watu watatu, wale walikuwa wamama watatu. Pia ninataka wamama watatu, ninataka pia watatu. Walikuwa wamama watatu, ninataka wamama watatu wainue mikono yao, wapokee hii anga mpya, wapokee ushindi wa Bwana, wapokee neema mpya, wapokee kufingirishiwa jiwe, wapokee kuondolewa aibu, wapokee neema mpya, wapokee kuachiliwa. Biblia inaniambia ya kwamba wakapanga njama ya kumwaibisha Yesu. Mungu akapanga njama ya kuwaaibisha wenyewe. Walipanga njama wakamwaibisha Yesu. Mungu naye akapanga njama waibike wenyewe. Wamepanga njama wajaibishe nyumba yako. Mungu naye amepanga njama waibike wenyewe. Walikuja kwa nyumba yako ili wakupake matope uonekane we mubaya.